Walioko mbele yenu ni Serafi wa hapa Galilaya Bubujiko la Uzima. Wako tayari kuwachezea drama kwa kichwa. Karibuni. Huyo ni Yesu na wanafunzi wake 12 wanaingia. Yesu anawafunza wanafunzi wake jinsi ya kusali.
Bwana wetu, Bwana wetu, tufundishe jinsi ya kusali.
Bali nyinyi msalipo, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wakosa wetu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Simulizi yetu inaishia hapa.
Mathayo
6 mstari wa 9 hadi 13 inasema, basi alipo Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Jina letu tupe riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunasamehe makosa yetu, majaribuni na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu hata milele.
Utupe
Amina.
Baba yetu aliye mbinguni, Ibrahim. Jina lako litukuzwe. Ni ile sita inapofishwa inapata ile moja ambayo ni Sabato ya Bwana.
Ufalme wako uje. Ni ule uzuri unaoonekana kwa kufikia Yakobo. Huyu mtu anapata uwezo wa Mungu.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ni ile sita ilipofishwa ilikufa ikafikia saba. Huyu mwenye uhai wa nne aondoke ili awe mmoja mtakatifu.
Utupe leo riziki yetu. Riziki ni mauti. Riziki ni mauti. Kila kipengele cha Torati kimepata ufunuo wake.
Utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Kusamehe ni ile sita haijakamili, ni ile sita kusamehe wadeni wetu, kusamehe wadeni wetu, kutoangalia uzuri, ile sita. Wanaotukosea ni ile sita haijakamilika kutupatia ibada. Kusamehewa ni ile sita inapopata moja inafikia saba, Sabato ya Bwana.
Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Huyu mwenye uhai wa nne, 666, akili za mwanadamu Ni sita inapopata ile moja inakuwa hai, inakuwa saba, uzuri unaonekana.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amini. Ni mtu aliyetoka katika kujitakia, sifa zilizo ndani yake ni za Mungu. Asante. Asanteni.
Katika somo letu la leo, je, wajua? Sala ya Bwana kwamba si huu mwili wa nyama inaonyesha kuwa wazo la mwanadamu libadilishwe kuwa wazo la Kristo. Asanteni.